Mary Fernandes, mwanamitindo anayekwenda kwa jina la kisanii Ria na msomi wa shahada ya sheria, mshindi wa tuzo ya mwanamitindo bora Afrika iliyotolewa nchini Zambia. Mwanadada mwenye vipaji lukuki, ubunifu na kuelimisha jamii juu ya utunzaji wa mazingira kupitia sanaa.
Na watoto jinsi wanavyozagaa mitaani kuokota makopo alafu hawafanyii chochote, unaona eh? Kwa hiyo nikasema kwa nini sije na hii idea ya kutunza mazingira kwa kuwafundisha hawa watoto jinsi ya kudesign kitu amazing.
Ria Fernandes pamoja na kufanya mambo mbalimbali ya kimitindo, lakini vile vile amefanikiwa kuwavalisha wasanii wakubwa wa aina mbalimbali hapa nchini akiwemo Rich Mavoko, Rayvanny, AY na wengine. Na hapa anaielezea nini siri ya mafanikio mpaka akawavalisha wasanii hawa.
Kwa hiyo wasanii wakawa wanaanza sasa kunitafuta, mpaka sasa hivi nina list ya wasanii wengi wananitafuta.
Ya wasanii.
Yeah, na madirector wengi wananitafuta kwa sababu nguo zangu natengeneza kwa kutumia mkono, kuweka details natumia mkono, na pia ni very unique. Huwezi kumkuta mtu yeyote amevaa.
Msanii huyu alipata ajali nusura iue kipaji chake, lakini hakukata tamaa.
Lakini bado nikawa naendelea kupractice. Kama siwezi kuchora, namwambia labda fundi tengeneza kitu fulani hivyo, kwa kumwelekeza fundi. So nilikuwa siwezi ku give up.
Je, tuzo aliyopewa Zambia imempa hamasa gani?
Imenipa hamasa kubwa sana, na watu ambao walikuwa hawaelewi mambo ya fashion, ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya, sasa hivi ndo wameelewa.
Wito kwa wasomi kujiajiri kupitia fani nyingine unatolewa.
Wasikate tamaa, wawe wanachukua muda kujifunza mambo tofauti tofauti, mambo mapya.
Waswahili husema mgaagana upo hali wali mkavu. Ndiyo alivyo Ria Fernandes, mwana mitindo nguli na mshindi wa tuzo ya msanii bora mwanamke Afrika. Ni Ria Fernandes, mwana mitindo ambaye amefanya vizuri na hivi karibuni alipata tuzo kama mwana mitindo bora Afrika. Kwa hiyo anawasisitiza vijana popote pale walipo, wa kiume na wa kike, kuhakikisha kwamba wanaendeleza vipaji vyao ili kufikia ndoto zao. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio CHETO, TBC1.